Msingi ni toba, maombi ya toba, na neno la msingi ambalo linatuongoza ni kutoka Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, na maneno haya yanasema: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Lakini neno la pili ni Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Neno linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Nehemia sura ya 1 mstari wa 6. Nehemia sura ile ya kwanza, Nehemia sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 11. Nehemia 1:6 mpaka 11. Maneno ya Mungu yanasema, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya katika mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako, watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe. Yeremia sura ya 31, kusomea mistari kadhaa kidogo ili tuende pamoja. Yeremia sura ya 31 mstari ule wa 29. Yeremia 31:29. Maneno ya Mungu yanasema, siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Nitarudia.
Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Amen. Mungu mtakatifu, ninaomba ukaendelee kujifunua kwetu na uaminifu wako ukaendelee kuwa mkuu katikati yetu. Tufundishe tupate kujua, tufundishe tupate kujuta na hata kutubu na kurejea kwako, ili baada ya maisha haya tuweze kukuona wewe, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tumeendelea kuzungumza wiki nzima hii, na kama ambavyo tumezungumza, toba inakuja baada ya mtu kutenda dhambi. Mtu ametenda dhambi, amehalifu sheria ya Mungu, ameacha maagizo ya Mungu, ameacha amri za Mungu, inamlazimu kutubu. Na tunapozungumza toba, tunazungumza badiliko, badiliko la kimtazamo, badiliko la kimawazo, badiliko la kiakili. Maana yake ni kwamba tunapozungumza toba ni kubadilika mtazamo wako, kubadilika namna ya fikra zako, namna ya mawazo yako, kubadilika na kumgeukia Mungu ambaye ndiye anayepaswa kugeukiwa na kutazamwa wakati wote. Na dhambi ndiyo inayompelekea mwanadamu kutengwa au kuharibu uhusiano na Mungu. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uhaini. Na ndiyo maana Mungu mwenyewe anasema katika neno lake kutoka Warumi sura ile ya 23. Warumi sura ya 23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake kinachofuata baada ya kutenda dhambi ni kifo, ni mauti. Kwa lugha nyingine, mshahara, malipo ya mtu ambaye amemwasi Bwana, amehalifu sheria za Bwana, kinachofuata ni kifo. Dhambi siku zote inamfanya mtu awe mhalifu wa ufalme wa mbinguni, awe mhalifu wa ufalme wa mbinguni. Dhambi inakufanya uwe mhaini, na mshahara wa mhaini siku zote ni kifo. Malipo ya mtu aliyehaini ufalme, malipo yake ni kifo na wala si kitu kingine. Ndio Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Dhambi haijawahi kuacha taifa salama. Dhambi haijawahi kuacha kanisa salama. Ndio maana Mungu anazungumza kwa lugha kali ya kusema mshahara wa dhambi ni mauti. Maanake atendaye dhambi ana malipo yake, malipo yake ni kifo. Kitu kinachoweza kututoa hapo kwenye kifo ni toba peke yake kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Dhambi inaleta mauti kwenye jamii, dhambi inaleta mauti kwenye kanisa, dhambi inaleta mauti kwenye taifa. Dhambi ya mtu mmoja inaweza kuliangamiza kanisa, inaweza kuliangamiza taifa pia. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari ule wa 12, alafu tutasoma pia ule wa 14. Rumi 5:12, alafu tutasoma ule wa 14. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikilia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa nini mtu mmoja amefanya dhambi? Gharama yake, madhara yake yanawaendea watu wengi. Lakini mstari wa 14 anasema, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Dhambi inatendwa na mtu mmoja, madhara ya dhambi yanawaendea watu wengi, yanawagusa watu wengi, yanawaangamiza watu wengi. Dhambi inafanywa na Mkristo mmoja, kanisa linakutana na madhara. Dhambi inafanywa na mwananchi mmoja, taifa linakutana na madhara. Mauti ya kitu chochote unachoona huku duniani ni matokeo ya dhambi. Mauti ya kitu chochote unachoona, iwe mauti ya kimwili, iwe mauti ya kiroho, iwe mauti ya uchumi, mahali popote unapoweza kuona, ni madhara ya dhambi, ni matokeo ya dhambi iliyotendwa. Na kwa kawaida dhambi ilianza kutendwa na mtu mmoja, alafu ikasambaa, ikaenea, ikawagusa wengi. Dhambi huzaa mauti. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 15. Dhambi inazaa mauti. Na kwa sababu ya dhambi, angalia vipaumbele vya watu wengi katika jamii zetu ni kwenye mambo ambayo yanahusiana na mauti zaidi. Angalia mahali popote, jamii yoyote, kati ya vitu ambavyo vinaweza vikapewa kipaumbele. Jana nilikuambia kuna maeneo ambayo katika nchi hii unaweza ukatembea alafu ukashangaa sana unachoenda kukutana nacho kwenye mazingira ya kwao. Nikakwambia kuna watu ambao wanatoa vipaumbele kwenye vitu ambavyo havina uhai tena, vimekufa, lakini ndivyo vinavyopewa kipaumbele namba moja. Leo ndugu yangu mmoja akawa ananikumbusha, akasema mtazamo na dhana ya Waafrika ni hii kwamba aliyekufa ana nguvu zaidi, na kwa sababu hiyo anapewa heshima zaidi, kiasi kwamba watu wanaona bora wakajenge kaburi zuri na la gharama kuliko kujenga nyumba nzuri za kuishi wao. Ni kanisani situweke tarazo, lakini tukanunue tiles au tukanunue mabo tukaweke kaburini. Ila kwenye nyumba ya Bwana wekeni tarazo, ila kwenye makaburi tunaweza tukapeleka mabo tukaweka na vitu vya gharama, hata tukamimina na zege la kueleweka. Watu wanaweza wakawa hawajala kuku mwaka, hawajala mbuzi mwaka, Lakini wanaweza wakapeleka wakaenda kuchinja kuku na mbuzi kaburini, wanamkumbuka aliyekufa, wanampa aliyekufa. Sikiliza nikuambie, ni kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu kumejaa uasi dhidi ya ufalme wa Mungu, na badala ya kumwangalia Mungu wanaangalia waliokufa. Imani zao na mioyo yao imeelekea mautini zaidi kuliko kwenye uhai. Haleluya, haleluya. Maisha yao na mioyo yao imeelekezwa mautini zaidi kuliko kwenye uhai. Vipaumbele vyao vimepelekwa kwenye mauti zaidi, na ndio Biblia inasema dhambi inaleta mauti. Tunawezaje kupata nguvu? Tunawezaje kupata ujasiri? Tunawezaje kusimama tukivipa vilivyokufa nguvu na vilivyo hai vikikosa thamani? Kwa sababu tumemwacha Mungu, tumeacha njia ya Mungu, tumeacha sheria ya Mungu. Kwa sababu ya dhambi, watu wanakimbilia vinavyoharibika zaidi, wanang'ang'ana na vinavyoharibika zaidi kuliko vile ambavyo vinadumu milele kwenye maisha yao. Ukiangalia mahangaiko ya mwanadamu kuanzia asubuhi mpaka jioni, anachohangaikia ni tumbo lake, hana kingine chochote, ni tumbo na heshima, vitu ambavyo vyote anaviacha havina thamani kwake. Ukiangalia, ngoja tuzungumze tu, tuna washarika wa Mbezi Luis, mlima wa matumaini, wako huko wanakimbizana, hawana muda wa ibada, hawana muda na Mungu, wana muda na maisha na tumbo, wana muda na kutafuta heshima, lakini hawana muda na Mungu, wakisahau kwamba hivyo wanavyovikimbilia ni vitu viharibikavyo, havina muda, havina dumu, havitadumu kwenye dunia hii, kama Biblia inavyosema wazi. Hapa hatuna mji udumuo, bali tunautafuta ule ujao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunahangaika, tunakimbilia mauti. Ukitafuta hata chakula ukila hakifiki asubuhi kikiwa tumboni, kimeenda chooni. Unachokikimbilia hakikai. Sisemi kwamba mtu asikimbilie, lakini kukimbia, kimbia, tafuta unavyovitafuta, hangaika unavyovitafuta, lakini hakikisha pia kwenye maisha yako unamtafuta Mungu, unatafuta uso wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe hapa sio kwako, hapa sio kwako. Na bahati mbaya ni hii, ukipenda ibada, usipopenda ibada, ukifa tutakufanyia ibada. Kwa hiyo usipoitaka ukiwa hai, ukifa tutakufanyia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna wengine wanakimbiaga kwenye, mara nyingi hapa wanakimbilia ibada za Jumapili, ibada ya Jumapili, kwa sababu kuna kutoa bahasha ya ahadi na jengo na harambee na mfuko wa elimu na kadhalika na kadhalika, na nitaonekana nimehudhuria ibada. Sikiliza nikuambie, nilishasema na nitaendelea kukuambia, isikulete ibadani kwa sababu kuna bahasha ya harambee na mfuko wa elimu na kitu gani, kwamba kuna mtu ataona umehudhuria. Sikiliza, njoo kwenye ibada kwa sababu unatafuta ushirika wako na Mungu, unatafuta uhusiano na Mungu, unatafuta kupatana na Mungu, kwa kuwa wewe maisha yako ya hapa duniani ni ya kitambo kidogo, ni ya kupita. Nenda ibadani kwa sababu unataka ushirika naye. Swala la kuja ibadani kwa sababu unataka kuzikwa, sikiliza nikuambie, mbwa wanazikwa, wewe ni kitu gani usizikwe? Hakuna atakayeacha kukuzika, watake wasitake watakuzika kwa vyovyote vile iwavyo, na sio lazima uzikwe na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije, tafuta siku zote ushirika na uhusiano na Mungu kwa njia ya toba. Tafuta siku zote Karibu na Mungu kwa njia ya toba. Usiende ibadani kupoteza muda. Manake kama ni swala linalokuleta ni ili watu wajue kwamba unakujaga kanisani. Kama swala linalokuleta ibadani ni ili watu wakuone unakujaga ibadani. Kama linalokuleta ibadani ni ili uonekane kwamba upo, ili siku ukifa unaenda kuzikwa. Ukifa hata kama huji kanisani utazikwa. Narudia kusema hivi, mbwa wanazikwa, paka akifa anazikwa, kuku akifa anazikwa, ng'ombe akifa anazikwa. Sembuse ya wewe tena, wewe ndio kabisa. Hakuna aliyewahi kufa akaacha kuzikwa. Hatumtafuti Mungu kwa sababu ya ibada za mazishi. Hatumtafuti Mungu kwa sababu ya kuzikwa. Tunamtafuta Mungu kwa sababu tunataka maisha baada ya maisha haya tumuone. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusihangaike na mambo ya mauti, tusihangaike na mambo ya kufa zaidi, badala ya kuhangaika na mambo yanayoleta uzima kwenye maisha yetu. Sikiliza nikwambie, nasema hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vipo katikati yetu. Mtu anakuambia ngoja, acha ngoja niende kanisani. Kwa nini? Oi, kwa sababu sasa nikifa nitakuwa mgeni wa nani? Sikiliza nikwambie, ukifa utakuwa mgeni wa huko huko ulikokuwa unaishi. Hautakuwa mgeni wa kanisani. Na kanisani hawahitaji mtu aliyekufa, maana huwezi kuwa mgeni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema unaenda kanisani kutimiza utaratibu kwa sababu unajiandaa kuzikwa ukifa, kwa sababu hutaki kuwa, hujui utakuwa mgeni wa nani. Sikiliza nikwambie, hilo swali linaweza likawa kwako mpaka siku ukifa, hata kama unahudhuria kanisani. Kuhudhuria kanisani kuwe njia ya kukutengenezea wewe ushirika na Mungu, sio swala la ibada ya mazishi. Haleluya, haleluya. Narudia kusema, kuja ibadani, kwenda kwenye ibada, usiende kwa sababu unataka kuzikwa. Wewe unawaza mambo ya kufa na mambo ya mauti. Nenda ibadani kwa sababu unataka kuishi na Kristo ndani yako. Haleluya, haleluya. Usiwaze mambo ya mauti na kufa, waza mambo ya uzima yanayoleta matumaini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuweka vipaumbele kwenye mauti, ukaanza kuweka vipaumbele, unawaza, yani unaenda ukiamka nyumbani unawaza nitakuwa mgeni wa nani nikifa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, angalia baadhi ya makaburi kwenye baadhi ya maeneo ya nchi, alafu uangalie na maisha ya watu wanaoishi kwenye hayo maeneo, havifanani. Makaburi yana thamani kubwa, yanapewa heshima kubwa. Maeneo ya watu waliokufa yanapewa heshima kubwa na thamani kubwa. Aliyeko hai hana thamani yoyote. Bwana asifiwe. Kaburi linaweza likawa kipaumbele kikubwa kuliko mahali anapoishi mtu. Angalia watu, na hata katikati yetu inawezekana mtu anaweza kuumwa, akaumwa, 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 wandugu wako bize, wako bize, wako bize, wako bize, hawawezi kwenda kumwangalia hospitalini, hawawezi kumwona, hawawezi kumsaidia chochote. Kwa nini? Kwa sababu wako bize. Subiri afe. Amekufa leo jioni, watu wote hawanaga kazi tena, wote hawana kazi, wanakutana msibani. Wote hawana ubize tena, wanaweza kukaa msibani na wanaweza kushinda msibani na kuandaa na safari, na wanaweza na kusafiri. Ila akiwa mgonjwa, Alo, alo, akiwa mgonjwa hakuna mwenye muda, Hakuna anayeweza kwenda kumwona hospitali. Ngoja mauti ije. Mauti ikija, kila mtu ana muda, kila mtu ana nafasi. Anaweza kuomba ruhusa kazini, akaenda kuzika, akasafiri, akaenda mkoani kuzika, lakini hakuweza kwenda kumwangalia mgonjwa aliyekuwa hospitali iliyoko mjini huko huko anakofanyia kazi. Mauti. Hebu sema mauti haina nafasi kwenye maisha yangu. Sema nakataa roho ya mauti. Sema tena nakataa roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mauti inapewa kipaumbele. Kifo kinapewa kipaumbele. Vilivyokufa vinapewa kipaumbele kuliko uhai na maisha ya mtu. Haleluya. Haleluya. Akifa tu watu wana nafasi. Akiwa hospitalini wako bize, hawawezi kupata nafasi ya kwenda kumwona. Akifa wanaweza kusafiri kwenda hata mikoani wakazike. Haijalishi mkoa gani, wataenda. Wale ambao hawakuwa na muda sasa wanapata muda wa kutosha kabisa kusafiri na maiti. Wanaweza hata kwenda kujenga kaburi la gharama, lakini hawakuweza kumhudumia au kumwona akiwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari kubwa sana. Nataka kukupitisha tu kwenye maeneo ambayo sisi wenyewe ndio maisha tulionayo, ndio maisha tunayoishi, lakini ukweli ni adui amekamata fikra na fahamu za watu. Watu hawana hofu, hawaogopi kwamba Yesu anarudi kesho watengeneze mahusiano yake na wao, lakini wako tayari kuhakikisha kwamba maiti na jeneza na kaburi hivyo vinashughulikiwa kwa gharama zozote. Haleluya. Haleluya. Na dhambi ina kawaida ya kugeuza vipaumbele vya watu. Dhambi ina kawaida ya kugeuza vipaumbele vya watu. Vitu vya muhimu havipewi umuhimu. Dhambi ina kawaida ya kugeuza vipaumbele vya watu na kwenye maisha yao. Vile vitu vyenye umuhimu havipewi umuhimu, na vile visivyo na umuhimu vinapewa umuhimu mkubwa kuliko kawaida katikati ya maisha ya watu. Unaweza ukashangaa sana mtu ambaye anaishi kwenye nyumba ya kupanga Januari mpaka Disemba, anafanya kazi anapata mshahara, lakini hawazi habari ya kuwa na nyumba yake au mji wake, ila anaweza kwenda kuteketeza matofali kadhaa kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi akiwa baa. Haimsumbui. Haimsumbui. Fikiri mtu ambaye kila siku yuko baa na kunywa, ni mpangaji kwenye nyumba ya mtu, na hakuna anayekwenda akanywa moja akarudi nyumbani. Akinywa atakunywa na atakunywa na atakunywa na atakunywa. Watu hawapendi kuambiwa haya. Bia moja ni tofali ngapi? Itakuwa nadhani si chini ya tofali 3, si ndio? Moja sio chini ya tofali 3. Alafu na meza tofali 3 tumboni. Haleluya. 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 Unameza tofali 3 kwa mara moja, alafu unaita na nyingine, unaita na nyingine, unaita na nyingine. Unaweza kukuta mtu amemeza tofali 30 tumboni kwa siku moja. Fikiri tofali 30 tumboni mwako kwa wiki ni tofali ngapi? Kwa mwezi ni tofali ngapi? Kwa mwaka ni tofali ngapi?
Haimsumbui kwamba yuko kwa mwanaume mwenzake au kwa mwanamke mwenzake, amepanga nyumba, akifunga mlango vibaya anasikia kelele. Hujui thamani ya nyumba wewe. Haimsumbui. Watoto aidha wamecheza wakaharibu kitu, kelele zinakuja kwa sababu hamjui gharama na kadhalika na kadhalika. Haiwasumbui, haimsumbui. Priority zinahama, zinabadilika. Dhambi inabadilisha vipaumbele vya kwako. Badala ya kwenda kwenye mambo ya msingi, unaenda kwenye mambo yasiyokuwa ya msingi kwenye maisha yako. Inaharibu future yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya dhambi kuua hatima za watu na maisha yao. Ni kazi ya dhambi kuua hatima za watu na maisha yao. Ninajua ninakuambia vitu ambavyo hakuna mtu anayetaka kusikia kwenye wakati na majira tulionayo, lakini ukweli unabaki pale pale. Biblia haitabadilika, haiwezi kuama useme inahamia kwenye injili ya pakana mafuta. Haiwezi kuama useme kwamba inahamia kwenye injili ya mafanikio ukasema ndio tunahubiriwa. La hasha! Sikiliza nikwambie, dhambi ni dhambi na haiwezi kupakwa mafuta ikatakaswa kwa namna yoyote ile iwayo, isipokuwa kwa njia ya toba. Lazima kutengeneza ushirika na Mungu. Dhambi ambazo zimetendwa na wengine zaweza kukugharimu wewe. Dhambi unayotenda wewe inaweza kugharimu kizazi chako, itaumiza kizazi chako, inaweza kuwaacha vibaya, inaharibu, inaua hatima. Na ikiua hatima ya mtu mmoja kwenye familia, maana yake inawezekana imeua hatima ya familia nzima na vizazi kadhaa vinavyokuja. Ndio sababu mahali pengine nimekuambia, unapouona umaskini kwenye familia fulani, nenda kafuatilie misingi yake ni nini? Ni dhambi. Unapoona hali fulani kwenye familia fulani, kuna mahali walimisbehave, kuna mahali hawakwenda sawa, kuna mahali hawakukaa sawa. Gharama sasa wanakuja kuingia wengine, wanaumia wengine, wanaumizwa wengine. Ilitendwa dhambi wakati wa Adamu, lakini inakugharimu wewe leo uliyeko hapa. Ashukuriwe Yesu kwamba iko damu yake inayonena mema, ambayo kila anayeiendea, kila anayeitia anaweza kutakaswa, kila anayetubu anaweza kutakaswa. Ashukuriwe Yesu ambaye iko neema yake bado katikati yetu, na sisi tunapaswa watu wa Mungu kuichangamkia vilivyo hiyo neema, kwa sababu inawezekana yatakuja majira ambayo hata hiyo neema haitakuwepo, hatutasikia wala hatutapata nafasi ya matengenezo. Tunayo sasa, tunayo wakati huu ya kumwambia Mungu turehemu, tusamee, tutakase, maana tumekutenda dhambi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kazi ya dhambi kuvuruga mahusiano ya watu na Mungu. Ni kazi ya dhambi kuvuruga mahusiano ya watu na dhambi, ya watu na Mungu. Lakini pia ni kazi ya dhambi kuharibu, kuvuruga uchumi wa watu. Nimekupa mfano hapa wa huyu mtu anaenda kumeza matofali matatu manne peke yake, anayemeza tumboni mwake. Huyo mtu anayemeza hayo matofali kadhaa tumboni mwake, wakati mwingine unakuta hata familia yake haina chakula, watoto wake wanasoma kwa dhiki na kwa taabu, lakini haimsumbui. Kwa nini? Dhambi imemfunga ufahamu.
Kinachoweza kumtoa mtu hapo ni nini? Ni toba peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa sana. Mtu anaweza kufanya kazi kubwa sana na akapata hela, lakini kirahisi tu utasikia kazi kazimalizia kwenye pombe, kamalizia kwa wanawake, kamalizia kwa waganga na kadhalika na kadhalika. Baba mmoja tukiwa kwenye usharika, seme tu tukiwa usharika wa Ubungo, baba mmoja aliuza nyumba pale eneo la Maziwa Ubungo. Alipouza ile nyumba akakutana na rafiki zake. Sasa mke wake alikuwa ameokoka sana, alikuwa muombaji mzuri sana tu. Lakini baba kwa kuchechemea chechemea, ni Mkristo tu kanisani. Akauza ile nyumba akapata hela. Alipopata hela akaja rafiki yake akamwambia, rafiki yangu, hizi hela ulizopata zinaweza zikazidishwa mara tatu. Kwa hiyo unaonaje nikupeleke mahali? Wakachukua zile fedha, yeye na rafiki yake wakazipeleka. Nafikiri niliwahi kukupa tena huu mfano hapa. Wakazipeleka maeneo fulani kule Kigamboni, sio wanaitwa Tuongoma, sio wapi huko. Wakapeleka kule, wakamkuta mganga, wakamkabidhi zile hela, alafu wakaambiwa watakuja, nafikiri ni baada ya siku tatu, na zile hela zitakuwa zimeshazidi mara tatu. Ilikuwa milioni 40 wakati huo, milioni 40. Kwa hiyo anatarajia kwamba kwa vyovyote atatoka na 120. Sasa hela ingekuwa rahisi namna hiyo mangi, kila mtu si angekuwa anapeleka huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijawahi kuwa rahisi namna hiyo, haijawahi kuwa nyepesi namna hiyo. Ni sawasawa na watu ambao wanakamatishwa kamatishwa tu na hizi pyramid type of business. Hivyo hivyo unaambiwa sijui unaleta nani atakuwa juu yako, sijui nani atakuwa juu yako, sijui utakuwa. Hakunaga hela ya namna hiyo. Mabenki wasingahangaika kutesa watu na kukopesha watu na kuja kuuza nyumba za watu. Wangeenda huko na wenyewe wafanye hivyo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yule ndugu baada ya zile siku tatu amefika, hakuna cha mganga, hakuna cha baba yake na mganga, na wala aliyempeleka haonekani. Ameleta umaskini kwenye familia, ameleta hasara kwenye familia, na nyumba ameuza. Mahali ambapo familia ilitegemea inaenda kujenga nyumba mahali pengine, wameachwa duni na machozi. Nakumbuka sasa wameshapigwa, wakati wanauza hawakukumbukaga hata kanisani. Na ninyi ndivyo mnavyokuaga. Kishapigwa tu break yenu kwa mchungaji, mchungaji tusaidie. Mshapigwa. Wakati mkilamba asali hamkukumbuka madhabahuni, lakini sasa yamekuja machungu ndio mnakumbuka kwa mchungaji. Sikiliza niwaambie, yule baba wakaja na mke wake, na mimi nikawasha gari tukaenda Kigamboni ili nikaone hapo ambapo hizo hela zipo. Unafika pale hata ukiambiwa uombe, yani utaonekana chizi. Unaombea nini? Mjinga, Biblia inasemaje? Wajinga ndio waliwao. Tena ni Waswahili wanasema, hata sio Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya ni nini? Ni matokeo ya dhambi. Watu wanapohalifu sheria za Bwana, wanapoacha sheria za Bwana, ndipo wanapoingizwa kwenye madhara makubwa na maumivu makubwa. Fikiri, amepoteza hela alizouza nyumba, amepoteza future ya watoto, amepoteza kila kitu cha familia. Mahali ambapo familia ingeweza kuwa salama, watoto wakasoma, matokeo yake mshahara wao ni machozi na maumivu, kiasi kwamba watoto wanaweza kafika mahali wakajuta kuwa na baba wa aina hiyo, kuwa na mama wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mlioko hapa, inawezekana sana unatamani kuona mafanikio yako yakija dhahiri, Lakini hebu jitahidi kutengeneza mahusiano yako na Mungu ili hayo mafanikio yanapokuja yawe kwenye line, kwenye channel ya kimungu, ili hayo mafanikio yawe baraka. Mafanikio mengine yamekuja kwa watu hayakuwa baraka, hayakuleta amani, hayakuleta utulivu kwenye familia. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Mungu haupo katikati ya hayo mafanikio, haupo katikati ya hizo baraka. Matokeo yake yamegeuka kwa vilio. Mtu mmoja akasema hivi, wakati mwingine usiwalaumu wa Afrika unapowaona wakitoka, mtoto anatoka sijui na familia inatoka, wanaenda kwenye kaburi la baba yao au mama yao. Unajua wanaenda wakifanya nini? Hebu nyanyuka utusaidie basi, kwa sababu wewe ndiye madhara, wewe ndiye unayetufanya tuwe na hali tulionayo. Hakuna mwingine aliyetufikisha hapa. Wewe ndio unayetupa haya magumu tulionayo. Yote haya ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya uasi, ni kwa sababu ya kuhalifu sheria za Mungu, ni sababu ya kuhalifu maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni dhambi inayofarakanisha ndugu. Unashangaa ndugu wa familia moja hawawezi kuongea, wametengwa na dhambi, wameachanishwa na dhambi, wameachanishwa na uasi. Hata ukitafuta sababu huioni. Kuna watu mko hapa, kusalimiana na ndugu ni ishu, mliozaliwa tumbo moja. Nilikuwa namsikiliza mchungaji mmoja asubuhi akihubiri kanisa fulani, akasema anamshukuru Mungu kwa ajili ya mama mmoja aliyeyaokoa maisha yake kutoka kwenye uharibifu mkubwa. Akasema yule mama alimsaidia, sio mama yake mzazi wala sio ndugu yake. Akasema ni mama wa Kisabato. Lakini yule mama alimsaidia. Siku moja anaenda shule, alikuwa amebaki na baba yao, anaenda shule na yeye alikuwa muhuni, mvuta bangi, yani mtu wa hovyo ambaye hafai chochote. Akachukua yule mama akamwambia, leta funguo kijana wangu. Akamwachia yule mama funguo. Alafu aliporudi kutoka shule akakuta yule mama amefagia kule nyumbani kwao chumbani, alafu amempikia na chakula. Jioni akala. Jioni wakati wa ibada yule mama anawaita watoto wake, akamuita na yule kijana mchungaji sasa, akamuita akamwambia, unaweza kuja kwenye ibada? Yule mchungaji anauliza, nawezaje kukataa ibada? Leo kwa mara ya kwanza nimekula saa nimetoka shule. Nawezaje kukataa ibada wakati amenisaidia hata na kufagia nyumba? Nawezaje kukataa ibada? Anasema ukawa ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha yake. Nataka kusema nini ndugu zangu? Sasa yeye akaendelea zaidi, anasema shida iliyopo mpaka anavyozungumza leo, yeye na ndugu zake hakuna mawasiliano, hakuna anayeongea na mwingine, hakuna mwenye mpango na mwingine. Lakini yote ni nini? Ni adui anafarakanisha watu. Kwa hiyo nikwambie, ukiona wewe na ndugu yako wa kuzaliwa mnasalimiana hata kama ni wiki mara moja, mshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, mshukuru Mungu sana, ni muujiza wa aina yake. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaona wakati mwingine watu wakigombana, wanagombania mpaka na sadaka iliyotolewa kanisani ya msiba. Ndugu wa kuzaliwa. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu adui hataki kuona. Anajua wakishikamana watafanikiwa.
Anajua wakishikamana watainuliwa. Anajua wakishikamana baraka za Mungu zitaonekana katikati yao. Kwa nini? Zaburi anasema 133, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Ni kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo adui anajua mkishikamana hatakuwa amefeli. Kwa hiyo ili aendelee kuwatesa lazima awafarakanishe kwa namna yoyote ile iwaye. Ndivyo ilivyo, si tu kwenye familia, hata kwenye kanisa. Adui anajua kanisa likishikamana linaweza likafanya mambo makubwa. Wanaweza kufanya mambo ya kuushangaza ulimwengu. Kanisa likishikamana, ufalme wa Mungu unaweza kujengwa. Kwa ili wasishikamane, ili wasifanye mambo makubwa, lazima kwa gharama yoyote awafarakanishe, awatenganishe, aweke uasi katikati yao ili wasije wakafika wanakotakiwa kufika. Na nikwambie mpendwa mtu wa Mungu uliyeko hapa, umefika wakati na majira kama kanisa la Bwana tusimame pamoja, tumwambie adui no, hapana kabisa. Roho ya faraka kwenye familia, roho ya faraka kwenye kanisa, roho ya faraka kwenye taifa, tunamwambia hapana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu anajua mkishikamana mnaweza kumwaibisha, mkishikamana mnaweza kumdhalilisha. Na wakati hapana, mlima wa matumaini, nenda uendako tutabaki kuwa ndugu, tuenda uendako tutashikamana kwa ajili ya heshima ya jina lako. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni adui mkubwa wa ufalme wa Mungu, lakini dhambi inatuondolea thamani ya uwana kwenye maisha yetu. Dhambi inatuondolea thamani ya uwana, yani maanake kule kuitwa wana wa Mungu, dhambi inatuondolea. Hatuwezi kuitwa wana wa Mungu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uasi. Na lakini pia dhambi inatufanya kwa watumwa badala ya watoto. Dhambi inakufanya uwe mtumwa. Siku zote unakuwa mgeni nyumbani kwenu. Siku zote unakuwa mtumwa. Huwezi kuwa mtoto, huwezi kuwa huru kwenye familia au kwenye nyumba au hata kwenye kanisa. Lakini pia dhambi inaondoa furaha, inaleta huzuni. Dhambi inaondoa furaha, inaleta huzuni. Mahali ambapo ungepaswa kufurahi, huzuni inatawala maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu adui kazi yake ni kukukumbusha ya jana, kukumbusha mapungufu yako, kukukumbusha uasi wako. Lakini ukifanya toba, ukiomba toba, ukaomba rehema kwa Mungu, ukatubu, ukasamehewa, shetani akikukumbusha ya jana, unamkumbusha kwamba Yesu anarudi kesho, huyo ndio kiboko yako, atakumaliza, huniwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dhambi inaondoa matumaini ya kuiona kesho yako iliyo bora. Inaondoa matumaini ya kuiona kesho yako iliyo bora kwenye maisha yako. Zangu, tunafanya toba ili zije zile nyakati zilizoamriwa kwa ajili yetu, kama ambavyo amesema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa 19, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Furaha ya Mungu ni sisi tulio watoto wake, tulioitwa watoto wake, tulioitwa kwa jina lake, kuona maburudisho, Kuona mafanikio, kuona kuinuliwa kwenye maisha yetu, lakini hatuwezi kuyaona yote hayo yakitokea kwenye maisha yetu kama hatujatengeneza uhusiano wetu na yeye, hatujatengeneza ushirika wetu na yeye. Ili mahusiano yetu na yeye yakae sawasawa, lazima tufanye toba, kila mmoja kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kustawi, ili tuweze kuinuliwa, ni lazima tufanye toba. Kitubu wewe. Tulikuwa kwenye kongamano kule Dodoma, na Mungu alitupa ufunuo huu. Toba yako wewe, toba ya mtu mmoja mmoja, toba ya mtu mmoja mmoja haimponyi mtu mmoja mmoja, inaponya familia, inaponya kanisa, inaponya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya mtu mmoja mmoja, kama ilivyo mafanikio ya mtu mmoja mmoja yanabeba hatima ya taifa, toba na matengenezo ya mtu mmoja, ushirika wa mtu mmoja mmoja na Mungu unaleta ushirika mkubwa kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye familia na kila mahali mlipo. Kwa nini? Sababu wote mkipona, ufalme wa Mungu umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo tutaingia tena kwenye toba siku ya leo, mtu wa Mungu, na tutaendelea kuomba toba kwa ajili yako. Kumbuka ajenda yangu kwako ni hii, kwamba maisha ya toba ni ya kila saa, sio kila siku, ni ya kila saa, ni ya kila dakika, ni ya kila sekunde. Lakini jambo la pili, tunaomba toba kwa ajili ya maeneo yaliyotumikwa kwa namna yoyote ile iwayo kuyakamata maisha yako. Taomba toba kwa ajili ya maeneo mbalimbali yaliyotumika kwa namna yoyote ile iwayo kuyakamata maisha yako. Wengine mnajua mlikowahi kupitishwa. Kuna wengine mlishawekwa mpaka kwenye mazindiko, wengine mlishapelekwa na kwa waganga, aidha kwa kujua au kutokujua na vitu vya namna hiyo. Lakini mmeshiriki pia kwenye matambiko na maeneo mengine mbalimbali, na maisha yenu yamekamatwa. Ngoja niwaambie, kuna mtu anaweza akawa hapa akafikiri amefanikiwa, kumbe kuna mahali Mungu alitaka awe mbali mno kuliko kawaida. Nilikuwa namwambia mtu mmoja leo, ananiambia namshukuru Mungu ametufanikisha sana. Nikamwambia, una uhakika kwamba Mungu ni hapa ndipo alipokupimia hapa? Una uhakika kwamba ndicho kipimo cha kimungu hiki? Akabaki ananiangalia, kwani una maana gani? Nikamwambia inawezekana sana kwamba Mungu alitaka Mbezi yote kuanzia Kimara mpaka ukashuke kule kule Kibamba kuitwa kwa jina la kwako, lakini wewe unakamzunguko haka hapa unasema kwamba Mungu amenifanikisha. Kuna mahali ambapo Mungu alitaka uende, kuna mahali ambapo Mungu alitaka ufike, haujafika hapo. Kwa nini? Kuna mahali umenaswa, kuna mahali umekamatwa. Na shetani ni mjanja siku zote, kama ambavyo huwa anawashikaga watu wanaoitwa kwa jina lake, wanaoitwa Wakristo, wakati mwingine anawakamata, anaruhusu, anakuruhusu uende kanisani, usiache ibada, nenda ibadani, lakini hakikisha usiyatoe maisha yako kwake, usiishi maisha ya toba. Kwa hiyo ni kama umefungwa kamba, ukiingia anakukamata, ana wewe, ameshikilia ile kamba pale nje, na anahakikisha jambo la maana linaloweza kukubadilisha kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa toba kwa ajili ya maeneo hayo ambayo yamekushikilia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tutaomba toba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa, na hasa toba kwa ajili ya maagano ambayo yamewahi kufanyika katika taifa la Tanzania, katika ardhi ya Tanzania, kwa wazi au kwa siri. Maagano ya kichawi, maagano ya kishirikina, maagano ya mauti. Wahi kusikia kwenye historia mahali watu viongozi wengine waliwahi hata kuchimbiwa ardhini, wanafanya maagano. Anayechimbiwa ardhini si aliyekufa, wanafanya maagano.
Wanafanya mapatano na kuzimu. Nini matokeo yake? Taifa linaweza likabaki gizani, likabaki gizani na lisipige hatua yoyote, likiwa na vitu vingi sana na mafanikio mengi sana, lakini wageni wakilila taifa, wakilitafuna taifa kila itwapo leo. Wakati huo wale waliochimbiwa ardhini wakiwa wamefumbwa macho, mauti ikiwa imewashika. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena.